Unayo furaha? Nauliza, unayo furaha? Punga mkono wako hivi. Wako tukikushukuru tunasema asante. Asante kwa kuwa umekuwa mwaminifu. Tumesubiri kwa muda mrefu kumuona mgeni wetu rasmi. Tunakushukuru kwa sababu umemtunza na kumlinda na hatimaye yuko katikati ya viwanja hivi katika jina la Yesu. Tunakualika Roho Mtakatifu, shuka katikati yetu ukaweze kutuhudumia. Yatwae yaliyo ya kwako kutupasha habari, ili yale yote ambayo kwetu yamekuwa ni giza yaweze kuwa nuru, tupokee kutoka kwako katika jina la Yesu. Kazi za giza zishindwe, nguvu za kichawi zishindwe, mapepo yashindwe, kila ufalme wa giza ushindwe na kulegea katika jina la Yesu. Amen. Basi nichukue nafasi hii kumkaribisha kiongozi wa zoni ya Yeriko ili aweze kutuletea mgeni wetu rasmi. Karibu. Samahani. Basi nichukue nafasi hii kukaribisha kwaya ya zoni yetu ya Yeriko waweze kutuhubiri kwa njia ya wimbo. Karibu sana kwaya.
Kwaya moto! Moto! Yeriko moto!
Haleluya! Shangilia Bwana Yesu.
Watu wanajivunia magari, wanajivunia majumba, wewe jivunie Yesu, ndo maisha yako, kimbilio lako na msaada wa mwisho. Najivunia kuwa na Yesu, najivunia kuwa na Yesu, najivunia kuwa na Yesu, najivunia kuwa na Yesu. Msaada wangu ni Yesu, msaada wangu ni Yesu, msaada wangu ni Yesu, msaada wangu ni Yesu tu, kimbilio langu
Shangilie Bwana Yesu. Asante sana kwaya kwa wimbo mzuri. Kulingana na muda wetu unavyokimbia, basi nimkaribishe kiongozi wa zoni aweze kutuletea Baba Askofu Mkuu kwa kile Mungu alichomwandaa kwa ajili yetu. Karibu sana kiongozi.
Haleluya. Haleluya. Watu wa Ruzinga, haleluya. Yeriko, haleluya. Asante sana. Nipende kumshukuru Mungu kwa siku njema hii ya leo ambayo ameiandaa yeye mwenyewe. Si kwa akili ya mwanadamu, ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo kila mmoja aliye mahali hapa akuja kwa bahati mbaya. Mungu ana makusudi na wewe. Sema ana makusudi na mimi. Kabisa, kama wanakwaya walivyoimba, imeshindikana kwa waganga na waganguzi kama waliosikia hapo na wachawi, basi kwa Yesu yote yanafanya nini? Yanawezekana. Baada tu mtumishi wa Mungu atakuombea kwa maneno machache, sio vitambaa wala maji wala udongo wala sukari, ni kwa jina la nani? La Yesu peke yake unakuwa mzima katika jina la Yesu. Basi nisicheleweshe muda, nachukua nafasi hii kumkaribisha askofu mkuu wa kanisa la Kanani Bible Church ulimwengu mzima. Karibu mtumishi wa Bwana.
Amen. Amen. Tuketi tena, tuketi. Asante sana kiongozi wa zoni. Tuko hapa katika zoni ya Yeriko. Tunazunguka. Okay, itakuwa comfortable nikiwa hapa. Tunazunguka kwenye zoni zote.
Amen, amen.
Hebu lete, hapa kuna mic basi, iache hapo. Iache tu hivyo. Tunazunguka kwenye zoni zote kuwatembelea waumini wa kanisa la Kanani.
Amen.
Tumeanza kule Getsemane kule Rwambale. Jana tulikuwa Antiokia Kayanga, Yerusalemu. Lakini pia leo tukawa Mzambalauni huko Mchitoma.
Amina, amina.
Na leo tunamalizia hapa. Wiki mwishoni mwa wiki tutakuwa Ruita, eh? Si ndio? Ruita huko kwenye zoni yetu ya Emau. Emau zinatoka Ruita? Ah, ni Bujuruga. Okay. Tutakuwa Bujuruga. Tutaendelea mpaka zoni zote ziishe. Lakini pia tutakwenda vijiji mbalimbali huko Rukurejo, Kakerere, Mkunyu pamoja na wapi? Rubirizi. Baadaye tutakwenda Biharamulo, tutakuwa Ushirombo, tutakuwa Nzega, tutakwenda Kongwa, Dodoma, baadaye tutamalizia Dar es Salaam. Mwezi wa pili tarehe 14 na 15 tutakuwa Dar es Salaam. Baada ya pale tutakwenda Australia kufungua kanisa letu. Tuna makanisa ulimwengu mzima. Baada ya pale tutakuwa South Africa. Mwaka mzima huu wote tumejaza kwa ajili ya utumishi wa Bwana. Na wengine wanasema Robert ameshaenda Amerika, hawezi kuja kijijini. Si mnaniona hapa? Hebu mshike jirani yako muulize, hapa ni mjini ni kijijini? Sasa rumors zinakuwa nyingi ya misemo ya watu aina mbalimbali. Robert ananyoka, Robert Freemason. Nasikia mengi, lakini Mungu ananipa neema ya kuendelea kusonga mbele. Kwa hiyo kama ni nyoka sasa, kama mtaziona zitakuwa za kwenu huko. Maana nakuja kuombea hapa hapa. Kwa hiyo jambo la pili nileta ni kuombea wenye shida, wenye mateso. Kote tulikoenda huko watu wamepona kabisa kabisa kabisa. Yaani muda mfupi tumetoka, watu wamefurahi furaha kubwa. Magonjwa yao wamefunguka kabisa. Kwa hiyo ni jukumu lako kusikia neno la Mungu ndilo linaloponya. Mimi siponyi, isipokuwa ukisikia neno ukalielewa utatoka mzima hapa. Usipolielewa utarudi na magonjwa yako. Mshike jirani yako muulize, unapona leo unarudi na magonjwa yako? Kama tuna TV inaitwa Harvest, nafikiri mnaiona huku. Kila mwenye TV akiona kingamuzi cha Azam anatupata kwenye channel ya Others, channel namba 3, channel namba 23, au ukitafuta hapo Harvest utatupata. Na tunaombea watu bure.
Hakuna pesa, hakuna maji, wala hakuna mafuta, wala udongo, wala chumvi. Ni kwa jina la Yesu, simama uende. Haleluya. Na baada ya kuyasema haya, nimshukuru kiongozi wa zoni, ninaye askofu wangu wa wilaya ya Karagwe yuko hapa. Ninao maaskofu kama hawa wengi na wachungaji wengi dunia nzima hii. Tunatembea kote kote kote, ukikusanyika pamoja huwezi kuwamaliza.
Ni kweli.
Lakini nimekuja na askofu wa Karagwe, mimi nikiwa sipo basi wilaya inabaki na huyo hapa.
Amen, amen.
Haleluya. Kwa mimi naenda duniani, huyu anabaki Karagwe.
Amen.
Mwingine anabaki Bukoba, mwingine anabaki Mwanza, mwingine anabaki Shinyanga, mwingine anabaki hivyo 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 kila mahali.
Sawa.
Mwingine anabaki Dar es Salaam, mimi naenda zangu majuu.
Amen.
Alafu narudi tena hapa kama mnavyoniona. Haleluya. Kwa hiyo nitakuombea hapa bure. Kama ulikuwa unaona wengine, sasa ushuhuda utakuwa ni wewe unatoka hapa kwako Ruzinga.
Amen.
Haleluya. Basi tuinamishe vichwa vyetu tumuombe Yesu. Yesu, asante kwa machache unaenda kusema nasi katika ibada hii ya zoni ya Yeriko, kwa jitolea utukufu. Yeye aliye dhaifu, yeye mwenye shida ya kiroho na kimwili, majibu ya maswali yetu yatoke kwako. Asante kwa kuwa umetamalaki, tunaamini umejibu hata kabla tujaomba. Amen. Somo ama ujumbe wetu una kichwa imani isiyo na matendo imekufa.
Amina, amina.
Imani isiyo na matendo imekufa. Tunasoma Yakobo 2. Yakobo 2, mstari ule, Yakobo sura ya pili. Mstari ule tutaanza kusoma mstari niko kwenye kitabu cha waraka wa Yohana. Tunasema Yakobo, si ndio? Yakobo sura ya pili tutasoma mstari ule wa kumi na tutaanza mstari wa 17 mpaka mstari wa 20 tutasoma hapo. Yakobo 2:17 mpaka 21. Inasema hivi: hivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Tuseme yote, imani isiyokuwa na matendo imekufa.
Imani isiyokuwa na matendo imekufa.
Hebu soma kwa sauti tena.
Imani isiyokuwa na matendo imekufa.
Ndio. Na anasema, lakini mtu akisema wewe unayo imani na mimi ninayo matendo, nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Wewe uamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema, na mashetani nao wanaamini na kutetemeka. Lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai. Amina. Tunazungumza nini hapa? Imani pasipokuwa na matendo. Tunapozungumza imani, huwezi kupata definition ya imani. Imani unaweza kuitafsiri vipi? Imani ziko za namna nyingi sana. Mtu anayeenda kwa waganga naye ana nini?
Ana imani.
Ana imani. Anayeenda kwenye hospitalini naye ana nini? Anayeenda kwenye maji na mafuta naye ana nini? Ana imani. Anayeenda kokote kule, jambo lolote unalofanya lazima uwe na imani. Pasipo imani hakuna kitu ambacho kinaweza kufanyika. Haleluya. Sasa leo tunataka kuzungumza imani yenye matendo. Ziko imani nyingi duniani ambazo zingine zinawapoteza watu kabisa, hawataingia mbinguni. Lakini ziko imani zinazoweza kuokoa. Sasa nisikilize mahali hapa. Tunaona mtu yote akitaka kupona mwenye magonjwa sharti awe na imani.
Imani huja kwa kusikia. Ili uende kwa mganga wa kienyeji lazima aweko mtu akushawishi, anayekujengea nini? Imani. Kisha jengwa imani, unaacha vyote, unaenda kwa waganga wa kienyeji. Na mtu anakwambia tu amekuja mganga kijijini, yuko 1 2 3. Mwisho unaacha ulikuwa unafanya, unaenda. Imani yote inakuja kwa kusikia. Anayeabudu miti anasikia, anayeabudu mizimu naye lazima afanye nini? Asikie. Na tendo la imani ukilifanya, unaenda kwenye makaburi, unainama pale. Wengine anasikia nyoka anatoka kwenye kaburi, analamba masikio, wanasema amebarikiwa tayari. Wengine wanaenda kwenye mizimu Nyaruju, kwenye mizimu yao wanatoa kahawa, mwani na vitu vingine, wanatoa mayai, anasema tayari mizimu imetusikia. Wengine wanaenda kwa mganga, wakiambiwa vua nguo, wanavua. Mpaka uvue nguo ni imani. Kweli sio kweli? Unaona afisa mzima wa polisi anavua nguo, mbunge, afisa mtendaji, mwananchi wa kawaida, mama huyu mke wa mtu anavua nguo. Kila mtu ukimsikiliza hapa ana chale. Hizo chale hatukuzipata kwa Yesu, zinatokana na imani zetu. Zingine ziko kwenye uso, zingine kwenye masikio, zingine kwenye vitovu, zingine sehemu za siri, zingine kwenye miguu. Mshike jirani yako wewe, chale yako iko ensanda kuzilinkai. Sasa imani inakufanya unamfunga mtoto wako ilizi. Unavaa ilizi kazini, unavaa ilizi unapogombea ubunge, unavaa ilizi. Unachoambiwa tu. Imani kisha kolea, unachoambiwa unafanya hata kama kinakuangamiza. Kweli sio kweli? Kinakuangamiza, huna habari. Utakuja kujua umeshaangamia. Umeshapoteza hela yako. Kwambia maji na mafuta yanaponya, unanunua, wala uulizi mara mbili. Kisha amini tu, basi unapeleka hela zako zote pale. Unanawa, unatawazia, unapikia vitumbua. Mwisho unakuta wengine wameungua mwili mzima. Wamepata madhara makubwa sana. Wengine wamekufa kwa sababu waliaminishwa kwamba kanyaga mafuta unapona. Kinyume chake wanafia pale. Tumeona mara nyingi watu wanafia pale. Tumeona watu wameenda kwenye maji na mafuta wamerudi wamekufa kabisa. Badala ya kubarikiwa imekuwa matatizo kwao. Alienda mzima amerudi mgonjwa. Alienda kurudi anaota ndoto majinamizi anataka kumuua na kadhalika. Kwa hiyo imani usipoijua vizuri itakuangamiza. Amina. Itakupeleka mbali. Mwingine anaenda kutoa mke wake. Kaambiwa kwamba ukitoa mtoto umaskini utaisha. Ukimtoa mke wako umaskini unaisha. Ukifanya hivi na vile umaskini wako utaisha. Sasa vijana wanaohangaika hawa pesa waione, wakikutana na mtu anaweza kuwapandikizia imani, wote wanaelekea huko. Watoto wetu wataugua, wake zetu wataugua, watakufa kabisa. Na badala ya kupata nafuu, utashika hela ya damu ambayo itaua familia yako yote na wewe mwenyewe utakufa. Wanaochukua hela za mashetani hawana raha kabisa. Sema siri ya shetani hawaambii, wanasema usiseme, waeleze watu habari njema kwamba kuna hela, kuna nini, lakini in actual fact hawalali kwenye nyumba zao, hawana furaha. Kila siku anaona majinamizi yanakimbiza, anataka kuwaua. Ikifika kila mwaka lazima utoe mtoto mmoja baada ya mwingine, vinginevyo hela inakata, unapata mateso. Sio kukata kwa hela tu, lakini wewe unatishiwa kifo. Mtu anakuja anakuambia usiyemuona kwamba your time is up, muda wako umeisha usipotoa mtoto, usipomtoa mke wako. Hata kama unampenda mamako, unajikuta tayari umefanya nini? Ni imani. Mpaka mtu anatoa mke wake ni nini? Ni imani. Anaua watoto wake ni imani. Zile imani zikishaingia kwa vijana hawasikii tena. Na mimi niunge, na mimi niunge. Hawajui wanaungwa wapi, madhara yake nini, lakini wameamini kwa sababu vijana mwenzao wameona anaendesha gari. Matokeo wanakufa kabisa. Wanaishiwa kabisa. Wanaua wanawake ndio waathirika wakubwa na watoto wao. Asije kuona mwanamke aenda kutafuta hela amuue mume wake. Wanaua wanawake ni nani? Ehe. Mshike jirani mwambie hasa wewe. Haleluya. Kwa hiyo zile zote ni nini? Ni imani. Sasa hapa nataka kuzungumza imani iliyo hai. Hapa tumeona kuna imani iliyokufa na imani iliyo hai.
Nionyeshe imani yako isiyokuwa na matendo, nami nitakuonyesha imani yangu yenye matendo. Ili ufike mbinguni unahitajika imani. Ili upone unahitajika imani. Ili utoke kwenye vifungo ulivyo navyo inahitajika imani. Ili mmeo ambaye amekutupa amepotelea kwa makahaba arudi kwako inahitajika imani. Ili watoto wako wafanikiwe inahitajika nini? Ili upone utoke kwenye magonjwa ulio nayo, ni kilema, ni kipofu, inahitajika imani. Imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Haleluya. Imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Ukisoma Warumi 10:17 inasema imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Sasa hapa tunapozungumza imani ya kupona, imani yenye matendo, ni muhimu kujua tunaona mifano kadhaa katika Biblia. Hebu angalia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3. Matendo ya Mitume sura ya 3. Matendo ya Mitume sura ya 3. Neno la Mungu linasema hivi, tutaanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 9, wa 10. 1 mpaka 10, Matendo ya Mitume. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambayo walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu hilo. Mtu huyu akimwona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akisema, tutazame sisi, achana na watu wengine hao.
Ndio.
Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Akitarajia kitu, hiyo ni nini?
Ni imani.
Akitarajia kupata kitu Kwao.
kwao.
Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamuinua, mara nyayo zake za vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu, akaondoka upesi upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamuona akienda akimsifu, wakamtambua ya kwamba yeye ndiye yule aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastaajabu mambo yale yaliyompata.
Amina.
Haleluya. Sasa tunaona huyu mgonjwa miaka yote yuko kwenye hekalu, yuko kwenye kanisa, lakini kanisa halijampa msaada.
Ndio.
Magonjwa yake yako pale pale. Ni mtu wa dini, lakini ana matatizo yasiyoisha miaka chungu mzima. Mwanamke, unaweza kukaa kwenye kanisa miaka yote, wewe ni mgonjwa, unapeleka sadaka, unarudi, lakini mateso ulio nayo, roho ya ulevi inayokushikilia, roho ya wizi, roho ya ujambazi, una mateso, hujapata mtoto, ndoa yako inataka kuachwa, una masikio yako mabovu, macho yako hayaoni, mpaka umekata tamaa kabisa, hata hujui nani atakutoa hapo. Unaota ndoto chafu kila siku siku, majinamizi yanakukimbiza, hujui nani atakutoa hapo. Mume ana upendo tena na wewe kama zamani, pamoja na kujikoroga, ukaweka nywele nzuri, ukaweka nywele za bandia, ukaweka sura, ukabadilisha mpaka sura, mpaka makalio, lakini mwanaume hana habari na wewe, akuoni.
Ni kweli. Hakuoni.
Anaweza kuacha wewe na urembo wako, akaenda kutafuta mtu huko barabarani ananuka pombe, mpaka hata ukienda ukamwona unalia machozi.
Kileo.
Wewe mwanaume hivi ukijilinganisha mimi na huyu kweli, na huyu naye ananuka mikojo, wala hana habari. Kwa nini? Ni kazi za giza ziko pale katikati yako. Yule mwanamke akifanikiwa kumloga, akampa karanga kala, akampa kahawa kala, yambara. Amina. Wewe utajikoroga huku, wewe wapi? Utatengeneza shape mpaka plastiki
Wapi? Hakuoni.
wapi? Utajitahidi kuweka kucha bandia wapi?
Wapi?
Utapaka mafuta, utaonekana unanuka tu. Yule mtu akisharogwa, amerogwa. Na utaona ameng'ang'ana huko tu. Kila kiuza kawa zote anatafuta hela kwa shida, gonga mawe, pakia mchanga, lakini tuela tote kwenye pombe. Kwa mwanamke yule. Amina. Wewe ndani unabaki na shida zako hizo hizo, hujawahi kubadilisha sidile wala nguo ya ndani.
Wapi?
Usipokazana mwenyewe kulima maharage upate chochote. Mwanaume yuko hapo lakini hakujali wala nguo za watoto hawajali, kile ukiwazaa hawana hata cha kujifunika.
Hawana.
Wananyang'anyana shuka moja. Na wewe bahati mbaya umezaa kama panya.
Ni kweli.
Bwana bona bulia onde ondekera kashuka kange nimpulire mbeo anshurura.
Ni kweli.
Watoto wote wanagombana hapo ndani, wananyang'anyana shuka, nyang'anyana godoro. Godoro hawana. Una maisha magumu. Mlioana barabarani huko kwa filimbi na zeze. Pi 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 pi, mnataka kila watu wote watoke kwenye majumba. Nimeolewa mie, nimeolewa mie, nipata bwana mie, ana gari, ana kazi. Leo unajuta bora ungekaa mwenyewe. Mwanaume hakusaidii chochote. Mwanaume ni mkorofi, ni mgomvi. Mwanaume anakutukana wewe mpaka wazazi wako. Mwanaume hakujali tena, ile amani, furaha kwisha kabisa. Leo umebaki na masikitiko, umeshika shavu. Watu wanakuona wewe unaendesha gari lakini huna furaha. Una nyumba nzuri lakini huna furaha. Mwingine anasema mama yule ameridhika. Wewe ukiwa mule ndani unatamani kupasuka.
Unalia na gari lako.
Unalia na gari lako. Nani atakutoa huko? Ni Yesu peke yake. Ukimwamini Yesu ndio anaweza kumshika huyo aliyeshikwa na kahaba. Atamshika, anamjua. Anajua alichofanyiwa mmeo, anajua alichofanyiwa mtoto wako ambaye hakujali tena, ukimwelekeza elewe, amekuwa mvuta bangi, amekuwa gangster. Mtoto ulimzaa unalia, unamalizia uhai wako unalia pia. Watu wana watoto wanalia, watoto ni wakubwa lakini wanalia. Wako vioni wanalia. Amemzaa analia, anamaliza analia. Maisha ndio hayo sasa, na hujui utatoka lini hapo. Mtoto amekuwa gangster, mvuta bangi, mwana mtoto wako amekuwa kahaba, analala na wanaume wenye vichaka kila mahali kama vile amerogwa. Hata ukimweka chini ukamwambia, we mwanangu kasome kwa viko hivi, lakini kahaba.
Hata ukipiga
Hata ukipiga asikii. Na unawaza nani atakutoa kwenye mateso? Yuko mmoja tu, Yesu.
Amen.
Ukimwamini kwa moyo wako wote, kwambia Bwana, mimi nimeshindwa, akili yangu imefika mwisho, nahitaji msaada, Yesu atakushika mkono.
Amen.
Utazama kwenye matatizo hayo katika jina la Yesu. Mshike jirani yako mbaze waga uli lago. Haleluya. Sasa yuko mmoja wa kututoa pale ni Yesu.
Amina.
Sasa Yesu anataka imani iliyo hai.
Amina.
Imani iliyokufa haifanyi kazi. Tunapozungumza imani iliyokufa ni ipi? Imani iliyokufa tunaona mtu anakuwa na mwili lakini hana roho. Huyo mtu tunamhitaji? Amekufa, si ndio? Ukimsimamisha hawezi, ukimkalisha hawezi, ukiweka pua ukajaza pamba hawezi kusema jamani sipumui. Yeye yuko tu. Wala asemi mnaniumiza. Unampeleka asipotaka. Sasa tunapozungumza imani iliyokufa ni ile ambayo unaona mtu una dini lakini maisha yako hayabadiliki. Unaenda kanisani ni mlevi. Unaenda kanisani ni mchawi. Unafagia kanisa, maisha yako hayabadiliki, bado ni mlevi. Yaani kanisa unao lakini hauna matendo. Una imani ambazo zimekufa. Ni imani za dini bila Yesu. Haleluya. Na hizi ndio zimejaa kila mahali, kila mahali ni imani ambazo zimekufa. Kwa hiyo unakuta mtu anaonekana anamjua Yesu lakini Yesu hatujui. Maana tumekufa mbele za Bwana. Sisi kila mtu anasema mimi na msalaba, mimi na kofia, mimi na fimbo, mimi na kipaimara, mimi nafanya nini? Lakini huyo Mungu mnayosema anamjua, yeye anatujua?
Hamna.
Yeye hatujui kabisa. Na ndio maana tukiomba haitiki kwa sababu hatujui. Tukienda kumwambia tuna shida, hashughuliki kwa sababu hatujui. Lakini tunapozungumza Mungu atujue, lazima tutubu dhambi kwanza. Atuzae, alimwaga damu ili tuzaliwe mara ya pili.
Amen.
Hakuna uzazi usiokuwa na damu. Kila mtu lazima amwage damu. Aima kwa operation au kwa namna yote, lakini utamwaga damu. Ukimzaa mtoto wa damu, utampenda, utamjua, utamlinda, utamuhifadhi, utamkinga na kila ubaya unaotokea kwa kadri ya uwezo wako. Kweli sio kweli? Ni mwanao yule. Kwa hiyo sasa ili Yesu atulinde na kutupigania, tuzaliwe mara ya pili. Tumkubali Yesu, tuache dhambi, tumwambie Yesu yatosha, tangu nilewe nifanye uzinzi sijaona faida yote. Tangu niweko hapa sioni faida yote ya sigara, ya tumbaku. Nataka Yesu uniokoe. Ukitambua hilo ndani ya moyo wako bila kushurutishwa, ukaona kweli maisha yangu yanakufa, Mungu anakushika mkono. Akikuzaa mara ya pili, utaona moyo wako unabadilika. Zile pombe ulizokuwa unaziona nzuri utaziona mbaya. Mambo ya kuzunguka na makahaba, washerati ambao huwezi kulala bila washerati, utakuta roho ile imekufa. Mungu anang'oa ile mizizi, anachimba kabisa kama unavyochimba miogo au mti unauchimba chini, ukikata mizizi ya chini mti utakauka. Kwa Kwa hiyo ukisha kumkubali Yesu, anaingia ndani anakata ile mizizi. Utaona ile kiu ya pombe itakata, kiu ya sigara inakata, kiu ya waganga wa kienyeji na wachawi inafanya nini? Unakuwa kiumbe kipya. Kwa hiyo mtu akiokoka sasa anakuwa na imani yenye matendo. Na maana kama akiishi kwenye jamii, jamii itamuona kwamba huyu ameokoka. Alikuwa mlevi lakini si mlevi tena. Kwa hiyo sisi tuna imani, lakini jamii inayotuzunguka inataka kuona nini?
Matendo.
Matendo. Kwa hiyo ukisema umeokoka, wanaangalia nini?
Matendo.
Matendo yako. Sasa ukisema umeokoka tumtendeleze Bwana asifiwe, lakini unaona kwa waganga kama wao, unalewa kama wao, uko kila mahali kama wao, unasema hamna cha wokovu hapa. Ni dini bila Yesu. Imani isiyo na sasa kuokoka manake unang'olewa mizizi yote na ndani mwako unakuwa na imani yenye moto, alafu jamii inakujua. Huyo alikuwa na hasira, hata mmeo atajua. Alikuwa na hasira anatukana, lakini leo ameokoka, naona mkimya, wokovu mzuri. Amina. Mke wangu alikuwa mgomvi sana, maneno mengi, lakini nashangaa tangu aende kanisani anasema ameokoka, ninaanza kuona kweli ameokoka, amebadilika. Kinachomvuta mwanaume ni nini? Sio imani. Ni nini? Matendo. Kwa hiyo imani isiyokuwa na matendo imefanya nini? Imekufa. Haleluya. Haleluya. Na kwa hiyo sasa ili uweze kumpokea Yesu ni kwa kutubu dhambi, kwa kumaanisha kuziacha. Siku unapoacha dhambi ndipo Yesu anaingia ndani kwako.
Amina.
Anabisha, anakaa na wewe. Angalia Ufunuo sura ya 3. Ufunuo sura ya 3 mstari ule wa 19. Ufunuo 3 mstari ule wa 19. Ufunuo 3:19. 19, Biblia inasema hivi. Ufunuo 3:19 anasema tazama, Ufunuo, tuone hapa kidogo. Ufunuo sura ya 3 mstari ule wa 20. Tazama nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake. Nami nitakula pamoja naye, na yeye atakula pamoja. Sikia maneno haya, ninarudia. Tazama nasimama mlangoni nabisha. Koko koko, mtu akisikia sauti yangu, nitaingia kwake. Nitakula naye, na yeye atakula na mimi. Yesu, mtu anayebisha nje kwenye mlango wako, anakulazimisha?
Hapana.
Anagonga, anasubiri hiari yako ndani. Ni kweli? Ndio maana kugonga koko koko, unaweza ukaamua usimfungulie. Haleluya. Anaweza akaamua usifanye nini? Unaweza ukaamua usimfungulie, alafu ukabaki ndani kimya, hata kusurutisha. Akiwa mtu mwema anaondoka. Amina, amina. Akiwa mtu mwema anaondoka. Msidie kama ni mtoto anataka kwenda uani ama ni yeye mwenyewe, msikilizeni kwanza, muulize, alafu muulize mwenye haja ya kutoka ni nani? Mtoto mpelekeni, yeye mwenyewe muongozeni. Aya, aha. Nisiende mimi sasa, hiyo story imekwisha.
Amen.
Nilikuwa nasemaje? Mtu akigonga mlango kwenye nyumba yako, una hiari ya kufungua ama? Kwa hiyo hapa Yesu anaposema nabisha, anasubiri hiari yako. Unaona tunazunguka kote huku, Mungu anatafuta watu wa kwenda mbinguni. Anagonga hapa mruzinga. Ukiamua kufungua anaingia. Ukikataa akusurutisha. Endelea na pombe yako na sigara zako na dini yako, hata kusumbua. Lakini anabisha.
Ndio.
Anabisha, anagonga. Yule ambaye atasikia sasa, akifungua moyo, Yesu anaingia ndani.
Amina.
Anakupa faraja, anakupa furaha, anakupa amani ambayo hujawahi kuiona kwa pombe, kwa sigara, kwa mwanamke.
Ndio.
Unaipata kwa Yesu tu.
Amen.
Na utakuwa maskini una kitu lakini ndani mwako umefurahi. Utakuwa na nyumba nzuri lakini ndani mwako una amani. Yaani Mungu anajaza kila chumba cha moyo wako, utalala usingizi kwa mara ya kwanza. Amen. Kwa hiyo mpokee Yesu leo aingie ndani ya moyo wako. Ale na wewe, alale na wewe, anywe na wewe. Mshike jirani yako muulize, utampokea Yesu leo? Fungua moyo wako Yesu aingie, utapata raha nafsini mwako. La pili, unapompokea Yesu ndani ya moyo wako, unapompokea Yesu ndani ya moyo wako, Yesu anaondoa yale yote mabovu ndani ya moyo wako. Ukiweka jiwe hapa kwa muda mrefu chini, alafu kalifunua hivi tu kaingia mwanga, mende, tandu, skopi, wote wanafanya nini? Kila mmoja utaona anaogopa mwanga, bio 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 bio, anatawanyika. Ni kweli sio kweli? Kwa ajili ya nini? Mwanga umeingia ndani. Ukimkubali Yesu akapenya ndani mwako, utashangaa ugoro, dhambi ya wizi, dhambi ya fitina, vyote vinatawanyika. Roho zote mle ndani, unaona moyo wako ukiingiza tu Yesu akaingia hivi, kila kitu kitakimbia. Kila kitu kitakimbia. Na utaona ndani mwako furaha, amani, vivyo kwa vinakushika shika, hasira, kisasi, na mimi nimlipize, roho mbaya, vyote vinafanya nini? Unashangaa uliokuwa na roho mbaya, una roho nzuri sasa. Unaishi na kijana wa kazi kwa furaha, msichana wa kazi bila kuwa na roho mbaya. Unaweza kumsaidia mtu hata kama si wa kwako, ukamsomesha. Ile roho mbaya inafanya nini? Lakini bila Yesu, hata ungekuwa usoni mzuri, roho yako inakuwa nyeusi. Huwezi kukaa na mtoto wa mtu. Utamtesa, utamnyanyasa, utampiga, hata utamuua. Kwa sababu tu amefanikiwa kukuliko wewe. Huwezi kukaa na jirani, ukiona amefanikiwa amejenga, unamroga. Unajua uchawi unatokana na roho mbaya. Mtu akiona amevaa vizuri, nguo imemkaa, unaanza kusema peke yako. Anajidai nini yule pumbavu tu. Pitia pitia kwenye mitaa, tutamshughulikia, wewe subiri. Mimi ningekuwa mchawi mimi ningekuwa na uroga sana watu. Au ni watu wenye roho mbaya. Anaanza kumroga, mwisho anaenda kwa waganga wa kienyeji. Sasa ni Yesu pekee anaweza kukutoa huko. Mwisho kabisa. Saa ngapi sasa hizi? Yaani angalia hapa. Aha, sawa, na dakika chache za kumaliza. Mwisho kabisa. Maisha haya tunayoishi ni ya muda. Yanaisha. Hata ungekuwa na mali zote kama Magufuli ameziacha. Ameondoka peke yake. Mashamba yake, si mifugo yake, si mashamba ya miwa, leo anakaa watu wengine. Mkapa naye kaacha kila kitu. Mwinyi kaacha. Kibaki wa Kenya ameacha. Wote wamekufa. Tukichukua viongozi wa juu, lakini kuna mawaziri, kuna wabunge, kuna askari, kuna maafisa watendaji, kuna watu wa kijijini kwetu wameishia kwenye ardhi, wote ni makaburi. Lakini walikuwa na vitu hivyo vyote unavyopigania wewe. Lakini mwisho yote kabisa unaacha kila kitu including your wife. Hata mke wako unamwacha. Na mtoto wako unaenda peke yako. Safari ya kwenda mbinguni ni ya peke yako. Hakuna cha kumuuliza jirani, ni peke yako. Ukisha hizi faraja za wachungaji sisi, oh, alikuwa mwema ndio maana kuna umati wa watu, hazikusaidii chochote. Umeshaondoka siku nyingi. Kama ulihubiriwa wokovu kwa ukataa, zamani umeenda motoni. Ukifa tu namna hii kwenye kitanda chako, wako malaika wanakupokea, wa kuzimu. Sawa sawa na mtu anayetoka nje ameuza madawa ya kulevya, analetwa na ndege, lakini anakofikia anakutana na askari. Aliyefanya vizuri, amecheza vizuri, Tanzania imecheza vizuri, inakutana na waziri wa michezo, si ndio? Hey, karibuni, hey, watu wanawashangilia, hey, kwenye uwanja pale, hey, filimbi zinalia, ngoma zinachezwa, rais anawapokea, mawaziri anafanya nini? Kwa furaha kabisa, wanakuja kwa hali nzuri. Lakini anayefanya vibaya, hata sura yake inakuwa imeshajikunja zamani. Shapigwa pingu kwenye ndege, yuko namna. Anajua anakokwenda sasa ni moja kwa moja wapi? Gerezani. Akifika pale hakuna watu, kuna askari. Na pingu na gari ya karandingi imeshakaa standby. Wakikushika tu pingu cha kwenye gari gerezani. Kweli sio kweli? Na ukifa hivyo hivyo unavyoona airport, na kule kuna airport hiyo hiyo. Kama ulihubiriwa injili ukakataa, ukasema wokovu nitaokoka baadaye, mimi bado usubiri nimuulize mwanaume, Unakufa hata mwanaume hata kusaidia chochote. Kama umeendelea na dhambi zako, unapokata roho unakutana na malaika wa shetani. Na ndio maana utaona mtu anapokufa mwingine anahangaika sana. Namuuliza unaona nini? Anaona malaika wanakuja kumkamata. Sasa anataka kurudi, anarusha mikono, anarusha mikono. Mwingine akimsikia mwendeke, anarusha mikono. Hamna, mdomo unafumba. Unaona unakufa umekakamaa. Maana yake ulikuwa unajaribu kushindana usiende. Lakini ndio basi tena. Yale yote ukishakufa, mahubiri yote kama kina Robert hapa yanakujia. Unakutana na malaika wanasema, ha ha, tulikuambia uache hiki ukakataa. Ha ha ha, wewe unaona kuna mtu unayemsikia. Unakuta jangwa peke yako sasa, hakuna cha padri wala askofu. Hakuna cha mmeo aliyekuzuia wokovu. Hakuna cha nani, peke yako. Safari ya wokovu ni ya peke yako. Leo tunakubiri ni kijana usikii, mama usikii, unaangalia kwa TV usikii, lakini iko siku utaelewa hiki ambacho tunahubiri leo. Waheri wanaoamini bila kuona. Mungu akikuita okoka, okoka, usimuulize jirani yako wala shangazi yako wala mumeo. Safari ni ya peke yako. Na unapofanya uamuzi, fanya mara moja. Usimuulize mtu, usimuulize nani, amua peke yako, kwa sababu wokovu ni wa kwako. Amina. Na Mungu huyu atakunusuru. Huenda umeambiwa maneno haya, una siku chache za kuishi. Tutarudi kesho hapa, umeshalala. Utaenda wapi? Mshike jirani yako mwezi, utakuwa wapi milele? Okoka leo. Okoka leo. Ushauri wangu, okoka leo. Mpe Yesu maisha yako. Mungu ametualika mbinguni tuingie. Yaani kutoka kuingia mbinguni ni wewe mwenyewe tu. Lakini mwaliko upo na ni bure. Unaamua tu, ni maamuzi yako. Ukiamua utaenda mwisho utakata roho duniani. Najua mwanadamu anachoka, anaanza mtoto, mwisho anazeka, mwisho anachoka, mwisho anakuwa kibabu, mwisho anaharibika, analala. Ndio mwisho wake. Sasa Mungu akikuita ukaangalia uzuri wangu, mimi ni mzuri, mimi ni mrembo, mimi nimeolewa, ujue utaharibika siku moja. Utakufa na uzuri wako na hakuna atakaye kusaidia. Amina. Amina. Mpe Yesu maisha yako. Pale uliposimama juu. Fungua moyo wako Bwana Yesu aingie.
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 Bwana Yesu Bwana Yesu Oh Bwana Yesu Oh Bwana Yesu Oh Bwana Yesu Oh Bwana Yesu ngie.
Aingie. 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 Aingie.
Nyosha mikono yako juu kabisa. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Naomba rehema. Naomba uniokoe. Unisamehe. Tangu sasa sitaki dhambi tena. Yesu nibadilishe. Ng'oa roho hizi. Unipe roho mpya. Asante kwa msamaha. Asante kwa kuniokoa. Katika jina la Yesu. Amen. Piga makofi na vigelegele. Haya, mwambie jirani yako, mwambie bila shaka umeokoka. Haleluya. Haya, wangapi wanasema kuanzia leo maisha yao yamebadilika? Hebu nyosha mkono juu. Sema mimi nimebadilika kuanzia leo. Haleluya. Unapofanya maamuzi, usitazame jirani yako. Huyo hata kusaidia ni maamuzi ni ya kwako. Wala sio mume wako, ni wewe peke yako. Mimi nakwambia iliyo kweli kabisa, kesho utakufa na hii sauti ndio itakuwa hukumu yako. Kwa hiyo ni vizuri ukafanya maamuzi leo, imekujia neema, usikawie. Shetani akijua unataka kuokoka ukasita, anakuzuia. Hutaokoka tena, utabaki nitaokoka, nitaokoka. Mwisho mauti itakukuta. Badilika kabisa. Kanisa letu liko Kishao, unakaribishwa pale. Njoo ulisikie na Mungu utakulia wokovu. Na utasimama na wewe utahubiri kama hivi, na Mungu atakupa thawabu kubwa sana. Sisi tunaopita kualika watu kupeleka mbinguni, Mungu ametuandalia mishahara mikubwa sana. Ametuandalia kiti kikubwa sana. Na wewe njoo ujifunze, na wewe angalau utamke maneno mhubiri mtu aokoke. Kama mganga wa kienyeji anatuma watu kwenda kuwashawishi watu waje kwa waganga, na wewe shawishi watu waje kwa Yesu. Uwe mfanyakazi wa Yesu. Uwe kijana wa Yesu. Wangapi wanasema mimi nataka kumtumikia Mungu? Nyosha mkono wako juu. Haya, asante.
Watendakazi watajua namna ya kualika na kuwakaribisha. Njoo tukutane kisha uso kwa macho. Sasa naenda kukuombea. Kwa sababu ukumbi wetu ni mdogo, siwezi kukuita mbele, labda niseme tukunja kunja viti vipandane ili nipate ukumbi hapa. Na wewe ulitakiwa uje huku unapokuwa unanyanyua kamera yako inatembea, unajua. Naliitia jina la Yesu, ndiye anayekuponya muda huu na maumivu yako yanaondoka mara. Yule mgonjwa alipoombewa akaambiwa afanye zoezi. Alipofanya zoezi akatembea. Na wewe baada ya kukuombea jikague mwili wako, ruka ruka, jikague, utashangaa umepona na utampa Yesu utukufu mahali hapa. Weka mkono kwa kichwa. Bandika mkono kwenye kichwa chako. Ninaomba mkono mmoja uliobaki shika unapoumwa. Gusa pale unapoumwa, mkono wa pili unaobaki gusa unapoumwa. Aha, gusa unapoumwa. Sasa hivi nguvu ya Mungu inapenya kwako. Ninaomba Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, naachilia uzima juu ya watumishi hao. Bwana Yesu, malaika zako wabebe kila udhaifu ndani ya watu hawa, maumivu ya mgongo, maumivu ya pingili za mgongo, maumivu ya kichwa, kifua, macho, nguvu za kiume hakuna. Yeye ambaye anateseka anatoka damu mfululizo, anashika mimba zinatoka, hawezi kuzaa, siku za kuzaa zimepitiliza. Yeye ambaye ana mateso ya kipanda uso, kisunzi, yeye ambaye ana madonda ya tumbo yasiyoisha, yeye ambaye ana mateso kila mahali, kwenye masikio, kwenye moyo, kwenye kichwa, kwenye mikono. Yesu, toa udhaifu, uondoe kama mtu anavyong'oa magugu, na magugu haya yang'oke. Ugonjwa utoke, toka majini, toka mapepo, toka majini, toka mapepo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia migongo hii, achia vichwa hivi, achia matumbo haya, achia sehemu za siri, achia mapepo, achia majini, toka kwenye miguu hii, toka kwenye miguu hii, ing'oke kila uchawi, kila uchawi, kila uchawi utupwe bahari ya Shamu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto wa Yesu, moto wa Yesu, choma kila kazi za giza, choma majini, choma mapepo, choma nguvu za giza, choma majini, choma mapepo, toka majini, toka majini. Achia migongo hii, achia vichwa hivi, achia matumbo haya, achia miguu hii, achia vifua hivi, achia, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Achia jina la Yesu, achia, achia katika jina la Yesu. Aya, fanya zoezi, angalia unapoumwa, ruka ruka namna hii, ruka ruka namna hii, fanya zoezi, jikague, jikague, umeshapona kwa jina la Yesu. Jikague, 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 umeshapona kwa jina la Yesu. Jikague, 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 umeshapona kwa jina la Yesu. Jikague, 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 umeshapona kwa jikague, jikague, fanya zoezi. Fanya zoezi, fanya zoezi, fanya zoezi, fanya zoezi. Jikague, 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 jikague. Fanya zoezi, fanya zoezi, fanya zoezi. Umeshapona. Angalia, angalia migongo wako, angalia kichwa chako, angalia kichwa chako, angalia mgongo wako, angalia mgongo wako, angalia kichwa chako. Nyosha mgongo wako, angalia, utaona ni mwepesi. Utajiona ni mwepesi kwa jina la Yesu. Utajiona ni mwepesi kwa jina la Yesu. Utajiona ni mwepesi kwa jina la Yesu. Fanya zoezi, fanya zoezi, fanya zoezi, fanya zoezi. Fanya zoezi, fanya zoezi, fanya zoezi. Jikague, utashangaa umeshapona. Jiangalie, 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 utaona umeshapona. Jifanya zoezi, fanya zoezi. Fanya zoezi, fanya zoezi, fanya zoezi, fanya zoezi, angalia, angalia, jikague. Jikague, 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 jikague. Fanya zoezi, fanya zoezi, fanya zoezi, fanya zoezi. Fanya zoezi, fanya zoezi. Fanya zoezi, fanya zoezi, jikague, jikague, jikague. Jiangalie, jikague, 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 jikague. Utashangaa umeshapona, utashangaa umeshapona. Utashangaa umeshapona, utashangaa umeshapona. Utashangaa umeshapona, umeshapona, umeshapona. Jikague, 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 jikague. Jikague, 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 jikague. Jikague, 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 wewe ni mzima kwa jina la Yesu.
Jikague, jikague, wewe ni mzima kwa jina la Yesu.
Wapi? Wapi wewe? Sikuoni. Sikuoni. Sikuoni.
Choma, choma kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Moto, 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 choma, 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 toka, toka ndani ya mtu.
Nenda wapi wewe? Nenda wapi? Nenda wapi? Nenda wapi?
Nenda baharini, nenda baharini, nenda ziwa Victoria kwa jina la Yesu.
Nenda wapi?
Toka ndani ya mtu huyu, toka ndani ya mtu huyu, nenda ziwa Victoria kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Muinue, simama mwanangu, umeshapona. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, simama, simama. Fungua moyo wako Bwana Yesu aingie. Fungua moyo wako Bwana Yesu aingie. Oh Bwana Yesu, oh Bwana Yesu,
Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu.
aingie, aingie, aingie. Makofi na vigelegele. Unayo furaha?
Amina.
Amina. Yesu amekufungua. Endelea kusimama kwenye imani, majini yatakurudia tena. Asante Yesu kwa uzima katika jina la Yesu. Ndio, nenda kwa furaha yako, atachukua jina lako. Aingie mwingine aliyekuwa anafuata nani? Jina lako nani?
Naitwa Eric Pascal.
Eric Pascal. Ulikuwa unasumbuliwa na nini Eric?
Nilikuwa na kikohozi kisichoisha
Kikohozi kisichoisha. Kwa muda gani sasa?
tangu nijijue.
Tangu ujijue. Unakohoa tu.
Kwa tena nilipokuwa najaribisha kwa mfano kukimbia kidogo, nakohoa hadi nakaa.
Unakohoa mpaka unakaa. Sasa baada ya maombezi nini kimetokea?
Nilikuwa najaribu kukohoa, natafuta kikohozi kinakosa.
Unatafuta kikohozi kinakosa, hakiko tena. Kimetoweka kwa jina la Yesu. Tangu kuzaliwe sasa hivi una miaka mingapi?
22.
Ni kikohozi cha miaka 22. Hakina majibu kokote kule, si maji si mafuta. Lakini hapa anatafuta kikohozi hakiko tena. Yesu anaponya, aponye. Utie zoezi. Ukimbie hapo, uende kule urudi. Ujipime. Twende, mpe nafasi. Huyu. Mpe nafasi yule aende. Yule.
Bwana Yesu,
Rudi tena, rudi, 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 rudi huyo.
Bwana Yesu, oh Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Amen. Asante, asante. Haya. Uko fresh
Sasa hivi najisikia vizuri.
kabisa.
Yaani kama nilikunywa vitu vingi, nimekunywa hadi maji ya nani. Yaani maji sijui walikuwa wananitafutia sijui maji ya nani ya ziwani sijui nikinywa napona. Na hiyo nimekunywa saa.
Dawa zote umetumia hamna majibu. Jamani, unakaa wapi?
Nakaa hapa hapa.
Hapa hapa, zoni gani? Yeriko. Kijiji gani hiki? Mzinga, si ndio? Jamani, watu wanapona hapa Mzinga. Kijijini kabisa. Tumekuja kuwatafuta mtu kwa mtu. Mahali kwa mahali mpaka roho moja iokoke. Sasa miaka 22 anakohoa mfululizo. Dawa zote, maji, sijui nini. Hamna kitu. Lakini hapa angalia, hakukanyaga mafuta, hakuna chumvi, hakuna pesa, hakuna kwamba kunywa maji kidogo. Ni tunaliitia jina la Yesu wa Nazareth. Basi.
Simama uende na mtu anafanya nini? Tafuteni madhabahu sahihi. Msidanganywe. Amina. Ili Yesu aweze kuwaponya lazima ufanye maamuzi yaliyo thabiti. Ukiwa unasitasita katikati njia mbili utaona muujiza wako kabisa. Lakini ukiamua yote yanawezekana. Yesu akupe uzima kabisa, kikohozi kisikurudie tena katika jina la Yesu. Anayekulani nenda na uzima wako. Leo mwingine. Ndio, jina lako nani?
Naitwa Agnes Bilia.
Unakaa wapi?
Nakaa Bugene.
Rugela.
Bugene.
Ah, Bugene. Ulikuwa unasumbuliwa nini Agnes?
Nasumbuliwa mgongo kwenye mapaja na hapa.
Panauma.
Nilifanyiwa operation mwezi wa 8 lakini bado
Kwa miaka mingapi sasa unaugua?
Miaka miwili.
Miaka miwili. Nguvu una?
Nguvu sina.
Lakini hebu niambie, baada ya maombezi unasikia nini?
Nasikia angalau.
Umesikia kuna kitu kimeingia tayari. Ulikuwa kusimama peke yake? Mpaka fimbo. Yesu ni mwema.
Ni mwema.
Amekuponya kabisa Agnes. Yaani muujiza wako unaoona utayari. Wewe ni mzima moja kwa moja. Ukisimama kwenye imani inayohubiri ukaisimamia utashangaa. Yesu, asante kwa Agnes kwa kumpa uzima. Mapepo na majini ya ame. Hebu kimbia. Mpe nafasi, toa mic yako. Twende, twende, anza, twende, twende. Huyu anakwenda. Huyu anakwenda. Twende, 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 twende. Twende, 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 twende. Huyo, huyo, huyo. Alikuwa anatembea fimbo ya wezi. Twende, tena, tena, twende, tena, twende. Twende tena, twende tena, twende tena, twende. Twende, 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 twende. Mungu wa moyo wako Bwana Yesu aingie. Huyo makofi yako wapi na vigelegele? Huyo, huyo Agnes anakwenda. Huyo Agnes anaenda. Bwana Yesu aingie. Mungu wa moyo wako Bwana Yesu aingie. Mungu wa moyo wako Bwana Yesu aingie. Njoo, njoo mwanangu, endelea kutembea, endelea kutembea. Endelea kutembea, ongeza bidii. Yes, yes. Huyo, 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 huyo. Asante. Ungekuwa na uwanja mzuri hapa angetembea kabisa, miguu yake ikatiwa nguvu. Sasa mwanzo huu ndio mwanzo wa kukimbia na kutembea. Watakuona sokoni, watakuona shambani. Tutakuona kanisani Jumapili unatembea kwa miguu yako. Bwana akubariki. Amen. Niambie tunaendelea. Twende Agnes, tutaandika pale. Bibi, jina lako nani?
Paulina Sospater. Paulina Sospater.
Unakaa wapi?
Lukole.
Lukole. Tatizo lako nini?
Presha na vidonda vya tumbo na mikono ina ganzi.
Ina ganzi. Baada ya maombezi nini kimetokea?
Nasikia afadhali.
Ganzi imeisha, unasikia afadhali kwenye mikono. Haleluya. Madonda ya tumbo kayaangalie, katafuta chakula ambacho huruhusiwi kula, jipime, utatuletea ushuhuda. Yesu akuponye kabisa, mipango ya giza yote yameshindwe katika jina la Yesu. Jina, nenda bibi, nenda bibi. Wewe jina lako nani dada?
Sarafina James.
Unakaa wapi? Huko huko. Tatizo lako nini Sarafina?
Mimi nilikuwa naumia chini ya kitovu.
Kwa muda gani sasa?
Kwa miezi 8.
Miezi 8. Inavuta?
Ndio. Kinavuta hadi kinataka kudondoka.
Umeolewa?
Ndio.
Una watoto?
Hapana.
Miezi 8 hujashika hata mimba?
Hapana.
Unataka mtoto au umeolewa ili ufurahi na mume?
Nataka mtoto.
Niambie, baada ya maombezi umepokea nini?
Nasikia kuna vitu vinavyomwagika kwa chini.
Kwa chini kule vinatoka. Haya. Muujiza wako ufanye kazi sasa. Mume wako yuko wapi? Yuko wapi? Njoo niuombee mzae. Kumbe wote mlikuwa mna shida. Huyu anakohoa, huyu amefungwa, ni uchawi, huu uchawi unatoka ndani. Simameni imara kwa Yesu. Mapepo ya hame. Toka majini. Toka majini. Toka majini. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Moto.
Moto. Mshikeni asidondoke. Moto. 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 Kwa jina la Yesu. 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 Toka majini. Toka majini. Toka majini. Toka majini. Toka majini. Toka mapepo. Toka mapepo. Achia mtu huyu. Achia dada huyu. Achia tumbo hili. Achia tumbo hili. Achia tumbo hili. Achia tumbo hili. Achia matumbo hili. Toka majini. Toka uchawi. Moto. Choma. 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 Kwa jina la Yesu. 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 Choma. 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 Pokea uzima katika jina la Yesu. Amen. Muinue. Muinue. Simama Agnes. Simama Agnes. Simama kwa miguu yako sawa sawa. Una miaka mingapi wewe?
18.
Umeshafikisha?
Hapana.
Hujafikisha. Sawa. Haya, sasa mapepo yameondoka. Ishara ya kwanza vitu vimedondoka. Na sasa mtoto, mpokee mtoto. Pokeeni mtoto mnapokutana. Safari hii mimba ikishikwa hakuna mtu wa kuitoa. Bwana awape mtoto kwa ushuhuda wa jina lake katika jina la Yesu. Usikose ibada kuendelea kuchochea moto. Nisikilizeni nyote. Ukishaombewa ukapona, lazima uendelee na imani. Yaani kuni ukiweka chakula lazima moto uendelee kuchochea chini. Ukiacha kuchochea chini unazima na chakula kivi. Kwa hiyo ukisema nimepona tayari ukaacha moto, utaona magonjwa yako yatakurudia mara 7. Amua sasa, simama. Kuanzia Alhamisi kesho tuna ibada pale Kishao, Jumapili tuna ibada, unaendelea kuchochea kuchochea, mwisho utakuta umeshika mimba, mtoto wako yupo. Wasikudanganye watu kwamba unaenda kule mbali, unaenda kule mbali. Mwambie mama, soko ninalifuata wapi? Hospitali naifuata wapi? Maji nayatoa wapi? Ni kanisa ndio unasema mbali. Mwambie shetani ninaobea. Amina. Kwa hiyo utie bidii, hakikisha unafika kanisani ili uendelee kuchochea muujiza wako. Ukirudia dhambi, mapepo yatarudi mara 7 kwako. Kama ulikuwa unakohoa una nafuu, utakohoa milele. Kwa hiyo hakikisha sasa umeamua kufanya uamuzi, fanya mara moja. Usisikilize watu wanaokucheka na kudanganya, hawa wanakuvuta kwenda motoni. Amina. Wewe simama na Yesu tu, na Yesu atakupigania katika jina la Yesu. Wengine tutashuhudia siku nyingine tena. Karibuni, nenda mkacheki miujiza yenu, mtarudi kushuhudia. Twende. Amina. Amen. Mungu abariki kazi za mikono yako, Mungu abariki familia yako unapoondoka. Baraka za Bwana zikufuate nyumbani kwako, kazini kwako, na umuone Yesu kwenye maisha yako. Tangu ufike kwenye mkutano ushangae, roho yako, maisha yako yamebadilika. Pokea usiyoyaomba katika jina la Yesu. Pokea. Napokea. Amen. Aha, okay, sawa. Kabla sijaagana, nimuite kiongozi wa zoni husika kama ana neno la kusema ili tuagane. Tafadhali. Mike unakuja nani?
Haleluya. Haleluya. Basi nimshukuru Mungu kwa ajili ya mkutano huu. Bwana amejichukulia utukufu wa kwake. Awali ya yote, maandalizi yote haya ni kupitia kwenye zoni ya Yeriko. Zoni ya Yeriko inaanzia pale Mrushaka, lami ya chini, barabara inaenda kwenda kurudi pale shuleni pale Bugene, kurudi mpaka huku. Kwa hiyo na kanisa la nyumbani liko hapa. Kwa hiyo wote ambao mmeokoka, mna matatizo, mna shida, tayari mnataka kuombewa jinsi ya kutunza muujiza, kila Jumanne tuko hapa saa 9. Kila Jumanne saa 9 tuko hapa. Maombi yanafanyika hapa hapa. Namba ya simu 062 062 19 45 747, 062 19 45 747. Basi kama zoni ya Yeriko, baada ya mkutano huu tumeandaa zawadi ya baba ili tumpokee huku. Zaidi ya miaka 20 huko alikuwa hapajui, lakini ikaonekana tumlazimisha akanyage na mguu ili aone washirika tunakotoka. Na kweli akakanyaga, akasema yeye nimekanyaga kweli. Kwa hiyo ninaomba yule ambaye amekabidhi zoni wote Yeriko njoo hapa, njoo wote. Wote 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 ambao wapo basi, lakini zoni ya Yeriko njoo, zoni ya Yeriko njoo, njoo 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 njoo, wote njoo. Njoo. Wote njoo hapa. Wote njoo. Yeriko wote. Na hata kama uko jikoni wewe njoo huku kwanza ukuone. Njoo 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 wote njoo. Yeriko wote. Stefan yuko wapi? Mwalimu. Okay sawa. Justin yuko wapi? Yeriko. Nawapenda sana. Moshi yuko wapi? Upo peke. Sawa sawa. Nawapenda sana. Aha. Sawa sawa. Basi nafikiri wengine watakuwa nyuma. Basi baba, hii ndio zoni ya Yeriko. Zoni ya Yeriko. Watendakazi wa zamani kaa pembeni kidogo.
Amen.
Basi.
Tuna muda mfupi. Hebu niambie, malizia tu.
Okay, asante. Sasa tumeandaa zawadi ili uipokee, ingawa ni kidogo, lakini basi tunaomba uipokee.
Ndio. Iko wapi? Sawa. Askofu atapokea kwa niaba yangu. Asante. Makofi na vigelegele. Nyosha mkono kila mmoja. Nyosha mkono kila mmoja. Bwana Yesu awabariki, awatangulie. Mnapoenda miujiza muikute njiani. Adui zenu wawe ni adui za Bwana. Anayetulani, anayetubariki. Pokea. Amen. Bye bye.
Basi ninaomba wageni wetu tukae.